Na licha ya janga la COVID-19 kutoathiri taifa hili kiuchumi, halmashauri ya bandari nchini imeafikia malengo yake kufikia mwezi Juni. Kulingana na wakuu katika halmashauri hiyo, teknolojia na uwezo wa meli za kisasa kutua katika gati nambari 21 zimechangia ufanisi huo. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Shughuli zinaendelea kama kawaida bandarini Mombasa, eneo muhimu kwa uchumi wa taifa hili, na japo serikali ililazimisha kuwapumzisha kwa muda baadhi ya wafanyakazi walio na umri wa miaka 58 na zaidi, waliosalia wamelazimika kuchangamka zaidi ili kuhakikisha kuwa hakuna mrundiko wa makasha na shehena bandarini.
This actually is advantageous for the vessels because they cut on costs when they are able to finish working and leave the port.
Reli ya SGR inayobeba kontena zaidi ya 1200 kwa siku pia imechangia pakubwa kuunganisha bandari kavu ya Nairobi, ambayo kabla ya ujio wa reli ni asilimia 30 pekee ya kontena zilizokuwa zinasafirishwa kwa gari moshi.
Crane record of 364 moves. That is the highest which has ever been achieved here at the port of Mombasa.
Janga la corona ambalo linaloendelea kulemaza na kutetemesha dunia limeathiri shughuli na mazingira ya kila siku, ila teknolojia na baadhi ya biashara kufanya nje ya halmashauri ya bandari zimechangia sana kwa bandari kuwafikia makadirio ya kupakia na kupakua mizigo.
We have online documentation, so the clearing agents don't have to come to the port here at the headquarters. They lodge them online, and when they're paying, it's cashless. It's through a direct debit online. So we've prevented these people actually coming manually with the documents to lodge.
Katika gati namba 21 meli za kisasa zimeanza kutia nanga, japo muda wa kupakia na kupakua umeongezeka. Bidhaa zinazoingia na kutoka nje ya taifa hili pia ni nyingi, hivyo basi kuchangia katika malengo ya serikali. Ila wadau katika sekta hii wamekariri kuwa Kenya itakuwa na ushawishi mkubwa endapo bandari ya Lamu itaanza kufanya kazi rasmi ili kuinua uchumi wa pwani na wa kaskazini mwa Kenya pamoja na mataifa jirani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.